Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vya Wiki ya Ubunifu Kitaifa vinavyofanyika katika Uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Wiki ya Ubunifu Kitaifa ni vipindi ambavyo vitaonyesha kazi kubwa nzuri ya ubunifu inayofanywa na taasisi mbalimbali za ubunifu Tanzania, taasisi za mafunzo na ubunifu binafsi. Wiki hii imeandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na mbele yangu na maofisa wawili wa wizara tukiongozwa na ofisa habari mkuu wa wizara, alafu wameandamana na mkurugenzi. Wao watatueleza kidogo kuhusu wiki hii, alafu tutakwenda sasa kutembelea baadhi ya mabanda muone nini wametuletea.
Asante sana. Ninaitwa Sylvia Lupembe, ni mkuu wa mawasiliano serikalini katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wote Tanzania nzima na kipekee zaidi wale wa Dodoma waweze kufika katika maonesho haya ambayo yanaendeshwa katika Wiki ya Ubunifu Kitaifa. Naomba niseme kwamba hii imekuwa ni mwendelezo wa maonesho ambayo yanakuwa yanafanyika kila mwaka kuhusiana na masuala ya ubunifu, sayansi na teknolojia. Na mwaka huu tumekuja kitofauti kidogo kwa sababu miaka yote huwa tunafanya kama kilele cha mashindano ya ubunifu. Lakini mwaka huu 2023 tumesema hapana kushindana. Tuoneshe tumetoka wapi, tumefika wapi na ule ubunifu ambao tumekuwa tukiuibua kila mwaka. Hapa katika maonyesho haya mwaka 2023, wiki hii inayoendeshwa ni kilele cha wiki ya ubunifu ambayo imeendeshwa nchi nzima katika mikoa takriban 16, na sasa tumekutana hapa kitaifa. Leo na ama kuanzia jana katika hii wiki yote tuna taasisi zaidi ya 86 ambao ziko hapa na wabunifu zaidi ya 25 ambao wako katika uwanja huu, kikubwa kuonyesha ubunifu wao. Na zaidi sana tuna wabunifu kutoka Afrika Kusini ambao wameona kazi nzuri inayofanyika hapa Tanzania ya kuibua, kuendeleza wabunifu ambao itaelezwa zaidi na mkurugenzi ambaye atajitambulisha kutoka Wizara ya Elimu anayeshughulikia masuala hayo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Lakini kwetu ni fahari kwamba maonesho haya sasa yamekuwa sio tu ya kitaifa bali ni ya kimataifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana PPR, lakini wananchi wote wa Dodoma waje kuona ubunifu wa Watanzania, waone teknolojia zilizobuniwa na Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kama kauli mbiu yetu inavyosema mwaka huu ni ubunifu kwa uchumi shindani. Ni lazima tuwe wabunifu, tutumie teknolojia zetu, tutransfer teknolojia zingine, tuzitumie kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Karibuni wana Dodoma, karibuni wa Tanzania. Sasa zaidi juu ya malengo ya wiki hii, juu ya malengo ya mashindano kama nilivyoeleza hapo awali, juu ya kazi ambayo imeshafanyika ya kuendeleza wanasayansi, naomba nimkaribishe Profesa Kipanyula ambaye yeye ni mkurugenzi wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Karibu Profesa.
Jina langu ni Maulilio Kipanyula, ni mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu. Nianze kwa kuwakaribisheni nyote kwenye maonesho haya ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa kwa mwaka 2023. Nitoe historia fupi ya maonesho haya. Maonesho haya yalianza mwaka 2019 na wakati huo tulianza kama mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambayo kilele chake kilikuwa kinaambatana na maonesho ya ubunifu na teknolojia. Baada ya hapo tuliamua sasa tualike na taasisi nyingine zinazofanya shughuli za utafiti, ubunifu na uendelezaji wa teknolojia. Na mwaka huu sasa ni mwendelezo wa hizo jitihada. Huu ni mwaka wa 5 na tunaona maendeleo makubwa hasa katika kuibua, kutambua na kuendeleza teknolojia. Na hilo ndio lengo kubwa la wiki hii ya ubunifu. Wiki ya ubunifu inatumika kama jukwaa ambalo linawaleta pamoja watafiti, wabunifu na wazalishaji wa teknolojia na watumiaji ili waweze kuongea na kuona namna ambavyo wanaweza kufanya kazi pamoja. Na kubwa mwaka huu wiki yetu imekuwa na mambo matatu makubwa. La kwanza ilikuwa ni maadhimisho katika ngazi ya halmashauri na mikoa. Kama ambavyo mwenzangu ametangulia kusema, Mikoa 16 imefanya maadhimisho haya. Na maadhimisho katika ngazi ya mikoa na halmashauri yalihusisha mijadala na maonesho ya teknolojia mbalimbali na ubunifu mbalimbali ambao umezalishwa katika ngazi mbalimbali za jamii. Shughuli ya pili ni maonesho ambayo haya tunayashuhudia, na hapa tuna mabanda zaidi ya 160 ambayo yote yanaonyesha teknolojia na bunifu mbalimbali. Jambo jingine ambalo limefanyika ndani ya wiki hii, tumekuwa na siku maalum kwa baadhi ya taasisi zetu. Na kwa kuanza mwaka huu tumeanza na taasisi mbili, VETA ambao siku yao ni leo, na wanaonesha bidhaa zao, wanaonyesha shughuli za kutoa mafunzo, na kuna hata shindano hapa linaendelea ambapo tunajaribu kuangalia maarifa ambayo vijana wameyapata kupitia mafunzo. Tarehe 27 kutakuwa ni siku maalum kwa ajili ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ambayo imezoeleka kwa jina la TAEC. Hii iko Arusha. Na jambo kubwa ambalo tunataka kufanya siku hiyo ni kuonyesha uwezo wetu kama nchi, namna ambavyo tunatumia teknolojia ya nyuklia. Na lengo letu kubwa ni matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia. Na teknolojia hii inatumika kwenye kutibu magonjwa kama saratani, kwenye utafiti wa mazao mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo tunataka waonyeshe uwezo wao. Lingine sasa ni wadau mbalimbali kukutana na kujadili masuala ya kisera, kujadili miongozo mbalimbali inahusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu. Na lengo kuu tunataka tulete hamasa, tujenge hamasa katika jamii. Jamii itambue kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni nyenzo muhimu tunapozungumzia uchumi wa viwanda. Hakuna nchi yote duniani iliyowahi kuendelea kwa kuacha nyuma sayansi, teknolojia na ubunifu. Na mimi namshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwezesha waziri wetu Profesa Adolf Mkenda kuweza kufanya mambo haya. Msukumo huu kwa pamoja unaifanya sasa jamii ijue kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni muhimu tunapofanya shughuli zetu za kijamii na shughuli za kiuchumi. Na hii itatuwezesha sasa, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, tuweze kushindana kimataifa katika biashara, katika masuala ya viwanda. Hatuwezi kushindana kama uwezo wetu wa teknolojia uko nyuma.
Asante sana Profesa. Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia mambo ambayo ameyasema Profesa, na kiukweli, amini usiamini, nchi zote duniani zilizopata maendeleo, hakuna nchi inaweza kupata maendeleo ya kweli bila kufanya mapinduzi ya kiteknolojia na bila ubunifu wa wananchi wake. Sisi Tanzania karibu kila kitu tunachokitumia kimebuniwa na wenzetu wa huko nje, lakini kumbe Watanzania wana uwezo wa kubuni vitu vitakavyotuletea maendeleo. Kiukweli Profesa, mimi pia kwa niaba yangu kama Pascal Mayalla na kwa niaba ya kipindi changu natoa pongezi kwenu nyinyi na pongezi za dhati kwako Profesa Adolf Mkenda. Uprofesa wako katika hii Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unaanza kuonekana kwa Tanzania kutengeneza wabunifu wetu waje walikomboe taifa letu. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine ambacho hiki sasa ni kipindi cha mwisho cha maandalizi ya kilele cha siku ya ubunifu. Kama mtakumbuka, ile siku tunaanza kipindi cha kwanza kabisa, ile siku ya Jumanne, tulianza na profesa mnaomuona hapa mbele yangu, na leo kwa sababu kesho ndio kilele, nimerudi tena kwa profesa waelezi wa Tanzania kesho akija wategemee kuona nini. Profesa, anza kujitambulisha tena, alafu waeleze wa Tanzania kesho kwenye kilele kwa nini lazima waje uwanja wa Jamhuri.
Naitwa Maulilio Kipanyula, ni mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kama mnavyofahamu, tangu Jumatatu tumekuwa na shamra shamra za wiki ya ubunifu kitaifa kwa mwaka 2023, na kesho tarehe 28 mwezi wa 4 2023 ndio kilele cha wiki ya ubunifu Tanzania kwa mwaka 2023. Naomba niwakaribishe nyote mje muone kilele cha wiki ya ubunifu mwaka huu. Na mwaka huu tumetoka tofauti kabisa. Kwenye kilele tutakuwa na maonesho yataendelea, na tuna maonyesho ya aina tatu tofauti. Kuna maonyesho yanayofanywa na wabunifu wachanga ambao wanaendelezwa na serikali kupitia COSTECH, na hawa wameshafikia hatua ya kubiasharisha ubunifu na teknolojia zao. Kwa wote wako hapa, na actually wengine wanafanya biashara, ni biashara kabisa, sio maonyesho ya models na prototypes. Pia tuna bidhaa mbalimbali kutoka kwenye taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vikuu, makampuni ya teknolojia, wote wanaonyesha bidhaa zao. Kwa hiyo njooni muone, njooni mshuhudie uwezo wa Tanzania kubuni, uwezo wa Tanzania kutengeneza teknolojia. Na kwa kweli Tanzania sasa inakoelekea itakuwa ni muuzaji wa teknolojia duniani kote. Kwa hiyo njooni, pia kutakuwa na burudani, tuna Msechu yuko hapa, tuna Mjomba, wote wako hapa kama ambavyo umewaona, watakuwa wakisherehesha siku ya mwisho ya kufunga wiki yetu ya ubunifu. Karibuni sana.
Maneno ya profesa yanaonyesha kabisa kwamba huko tuendako Tanzania, kama alivyosema profesa, tutakuja kuuza mpaka teknolojia. Labda kwa haraka haraka, profesa, nimetembelea katika mabanda mengi, nimeona bidhaa nzuri kabisa za ubunifu, nimeona bunifu nzuri kabisa za Kitanzania. Nini kinakwamisha hizi bunifu tusiziingize kwenye mass production? Bado Watanzania wanategemea bidhaa na bunifu kutoka nje ya nchi. Nini hasa tunakwama wapi?
Nakushukuru sana mtangazaji. Changamoto kubwa tulionayo ni kwa Watanzania kutokupenda bidhaa za ndani. Na hii ni changamoto ya kihistoria. Tumezoea kudhani kwamba bidhaa kutoka nje ni bora kuliko zile zinazozalishwa ndani. Lakini mimi niwahakikishie Watanzania kwamba wabunifu wetu wana uwezo wa kutengeneza bidhaa zenye ubora hata kuzidi zile ambazo zinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuendelee kuamini wabunifu wetu, tutumie, tuvipende vya kwetu. Vya kwetu vina thamani sawa hata kuzidi vile vinavyotoka nje ya nchi.
Asante sana profesa. Basi wapenzi watazamaji, kabla sijamaliza kipindi cha leo, nitamtafuta huyo aliyomtaja Msechu pamoja na Mpoto ili na nyinyi muone kidogo, muwasikie. Basi wapenzi watazamaji, baada ya kusisitizwa na wenyeji wetu kuhusu kesho ambayo ndio kilele cha wiki hii ya ubunifu, jamani, siku ya kesho itakolezwa na malegendari. Hapa nina malegendari wawili mnaowaona, watawaambia kidogo hiyo kesho mkija hapa Jamhuri watawapa nini. Tuanze, unajitambulisha alafu unawaambia watu utawapa nini.
Bwana, mimi naitwa Mrisho Mpoto almaarufu kama Mjomba. Kesho ndiyo kilele cha wiki ya ubunifu kitaifa ambapo inafanyika hapa katika viwanja vya Jamhuri. Kama ambavyo mmetuona, tulikuwa hapa toka siku ya kwanza, lakini vitu vyote tulikuwa tumeviweka, tumevihifadhi kwa ajili ya kesho, siku ya kilele, ambapo tuna ngoma za makabila yote tumeziandaa, lakini tuna sarakasi, tuna michezo ya kuigiza, lakini pia tumekuja na nyoka 160 kwa sababu kuna watu wameonekana Dodoma wanapenda kufuga. Kwa hiyo tutawapa jike na dume, jike na dume kwa watu wanne, wakafuge, wakizaliana wale wazazi wao wataturudishia. Lakini pia kuna live band, miziki, na ndio siku ambayo tumepanga na Msechu pia kuhakikisha kwamba yeye atapiga albamu yake yote na mimi nitapiga albamu yangu yote, kuanzia salamu zangu nikipata nauli, Adela Sizonje na kila kitu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba tunapozungumzia zile bunifu 283 zilizoenda kule COSTECH zimezaliwa hapa. Kwa hiyo wakati tunasherehekea hiki kilele, kiukweli mimi nasema hapa tatosha. Hayo ndio maelezo ambayo ningependa kusema kwa sasa hivi.
Naitwa Peter Msechu, balozi wa miundombinu. Unajua unapokuwa kwenye jukwaa moja na legendari mtu kama Mrisho Mpoto, kwangu mimi ni heshima kubwa. Ubunifu kitaifa, na imeendelea na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ukiangalia tu mabanda yalivyopangiliwa, namna ambavyo wageni wamekuwa wengi toka maonyesho yameanza, na Mpoto anasema toka maonyesho yameanza alikuwa hajafungua makablasha, kesho anafungua makablasha. Basi hiyo inanipa joto, kesho mimi nifungue makablasha mengi na mengi. Kwa hiyo mkazi wa Dodoma, yani kama utalala nyumbani kesho wakati kuna tukio kubwa linaendelea, utakuwa umemiss. Kiukweli Wizara ya Elimu amejipanga na kuhakikisha kwamba kesho unapata kujua vitu vingi. Kwa hiyo natoa wito watu wajitokeze kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Niko na mwenye wizara yake ambaye ni Sylvia mwenyewe. Sasa ngoja awaambie ameandaa nini kesho. Mwenyewe aseme. Msio sisi tunatema neno sio wasanii, mwenye wizara huyo.
Asante sana jamani, mimi sio mwenye wizara, wizara yetu wote.
Wote.
Na naomba kusema nawashukuru sana kaka zangu, wadogo zangu, nyinyi wadogo zangu. Na hawa ndio watunzi wa nyimbo zile maalumu mnazosikia za Wizara ya Elimu. Ya Msechu ipo na ina trend kweli kweli, Mpoto ana trend naye kweli kweli. Ninachotaka kusema kwanza, ninawakaribisha sana Watanzania wote.
Nasema Watanzania wote kwa sababu kwenye maonesho haya tumepokea wageni kutoka Iringa, Dar es Salaam, wapi wamesikia matangazo wamekuja na wamefarijika sana kushuhudia teknolojia na ubunifu mbalimbali uliobuniwa na Watanzania. Na kikubwa zaidi kuona ubunifu ambao tayari umekuwa bidhaa na wameweza kununua hizo bidhaa. Ninaomba niwasihi Watanzania popote pale walipo, wana Dodoma ndio kabisa, msikose kesho kwenye kilele cha wiki ya ubunifu kitaifa. Kuna vitu vingi vya kushuhudia, kuna ubunifu wa kila sekta, sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, sekta ya elimu, sijui ni sekta gani ambayo imeachwa. Njoo uone vipawa na vipaji vya Watanzania, lakini zaidi jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inavyoendeleza vipawa hivi na teknolojia hizi ili ziwe bidhaa na tuweze kujivunia Utanzania wetu. Karibuni sana.
Asante jamani. Na mimi wapenzi watazamaji, kiukweli hata mimi kukutana na hawa malegendari nimefurahi, lakini Msechu umenifurahisha kwa sababu mtangazaji ni mimi, mara Msechu akapokea akakupa moja kwa moja. Ina maana huo ndio vipaji.
Mama Samia, mama rais wetu. Mama Samia, mama yetu, rais wetu. Hebu shika. Mama Samia, mama yetu, rais wetu. Mama yetu, rais wetu. Hebu shika. Mama Samia, mama yetu, rais wetu. Mama Samia, mama yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nichukue fursa hii kukukaribisha uongee na wananchi walioko mbele yako. Wana shauku kubwa sana ya kukusikiliza, na kisha ufunge rasmi kilele cha maonyesho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa yenye kauli mbiu inayosema ubunifu kwa uchumi shindani, na kutoa tuzo mbalimbali kwa washiriki ambao wameshinda tuzo hizo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Kwanza kabisa naomba niwasilishe salamu za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kama mnavyojua ana ugeni mkubwa hapa nchini na ameniagiza leo nije nihitimishe shughuli hizi rasmi leo. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa wote mliofika hapa leo, lakini shukrani kubwa sana kwa washiriki wote ambao mmekuja kuonyesha ubunifu zenu mbalimbali, na hasa wengi ambao kwa mara ya kwanza mnaonyesha bidhaa. Baada ya kubuni sasa kuna bidhaa, na najua wengine baada ya ubunifu wameonyesha hapa na wameuza na bidhaa zimeshaisha. Kwa maana hiyo bunifu hizi hatimaye zinaingia sokoni, zinachangia katika uchumi wetu, kwa sababu ndio lengo hasa la bunifu hizi. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, ibara ya 102 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaahidi kuwa serikali itahakikisha kuwa inaendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa leo ni kuendeleza yale ambayo chama kinachoshika madaraka, kinachoshika hatamu ya serikali kilitoa ahadi wakati wa kuomba kura kwa wananchi. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunatekeleza hivyo, na nafurahi kuwaonyesha wananchi wote kwamba juhudi za serikali zinakwenda hivyo, hasa kwa hiyo ya kwamba baada ya kufanya maonyesho haya Makisatu, tunaona huku tunakokwenda sasa hivi tunapata bidhaa zilizogunduliwa, zimekuwa commercialized, na tutafanya kazi kubwa sana ya kuzitangaza. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali ambao wameungana na sisi kwa namna moja ama nyingine kufanikisha maonyesho haya. Napenda kutoa shukrani za pekee kwa UNDP. Ndugu yangu Amon Manyama, naomba upeleke shukrani zangu kwa dada yetu Christine Musisi na UNDP na washirika wenu wote kwa ujumla kwa kutushika mkono kupitia programu ya Funguo. Napenda kuwataja benki ya CRDB, benki ya NMB, UNESCO, WFP, Elimu International na Tanztech Company Limited ya Arusha. Hawa Tanztech nadhani ndio wale ambao wanataka kuanza kuzalisha vishikwambi hapa nchini.
Na wanazalisha vishikwambi hivyo kwa masharti yafuatayo. Moja, watafanya assemble hapa nchini. Kuassemble, yani kuunganisha pati mbalimbali na kutoa tablets. Pili, wanaanza mkakati wa kuzalisha baadhi ya hizo parts, kwa sio kuchukua bidhaa kutoka China na nchi nyingine alafu kuja kuziunganisha hapa, baadhi ya bidhaa zitazalishwa hapa hapa nchini. Na tatu, wataungana na sisi kwenye vyuo vyetu kama VETA, DIT, Arusha Tech na kadhalika, kuwasaidia wanafunzi wetu kuingia katika mafunzo maalum ya mambo ya electronics na electronic engineering. Mimi kwa kampuni kama hii ningependa na tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, watakapoanza uzalishaji, kampuni hii ambayo itazalisha Arusha na wengine wote, tuache kununua vishikwambi kutoka nje, tununue vishikwambi kutoka Tanzania ambavyo vinaongeza ajira kwa wananchi wetu, kwa sababu huko tunakoenda vishikwambi vitakuwa ni jambo ambalo tunatumia sana. Na mwisho kabisa, jambo ambalo ni muhimu ni kucommercialize bunifu zetu. Na kwa kweli kinachofurahisha kuliko vyote leo, ukiacha kwamba sasa tuna makampuni mengi binafsi yameshiriki kwenye maonyesho, tuna wizara zimekuja kushiriki kwenye maonyesho haya, lakini kubwa zaidi tuna bidhaa nyingi ambazo tunaziona. Badala ya mtu kusema tu nimegundua helikopta umeiweka pale 10 years, kila ukija unaonyeshwa helikopta hiyo, ukienda ukirudi helikopta hiyo hiyo, ukienda ukirudi helikopta hiyo hiyo. Kila ubunifu unapofanyika lazima ufanyike kwa kuangalia vile vile commercial viability ili uingie sokoni. Kwa vyuo vyetu tuliwaambia tungependa wale ambao wana bunifu zinazoweza kuingia sokoni, ama kutafuta namna ya hatimiliki na kadhalika, ili sekta binafsi iendeleze, au kuwa na makampuni tanzu kuhakikisha kwamba wanaendelea kuzalisha na kuingiza income na kucommercialize. Kwa hiyo nguvu yetu kubwa tutaelekeza kuhakikisha kwamba zile bunifu ambazo tumeziona hapa na nyingine ambazo wala hatujaziona zinakuwa commercialized. DIT nadhani wana take the lead. Wamegundua namna ya kutengeneza parts ambazo tayari wanaziuza lakini wanazifanyia laboratory. Ni muhimu sana kucommercialize, kuanza kuuza at large scale, otherwise it doesn't make any sense. Kwa hiyo siku ya leo kama nilivyosema ni siku muhimu sana kwa nchi yetu ambayo hata kutawaliwa kwetu, hata sisi yule tunamuita Mangumbo kuingia mikataba ya ajabu ajabu ni kwa sababu ya kutokuwa na knowledge ya kutosha, kutokuwa na sayansi ambayo inakuwezesha wewe kuwa na bunduki, kuwa na mizinga, kuwa na merikebu za kuingia baharini. Wenzetu walitutawala kwa sababu tulikuwa nyuma kwenye sayansi, teknolojia na kwenye ubunifu. Mashujaa wetu walikuwa ni mashujaa kweli kweli. Mkwawa alikuwa ni shujaa kweli kweli, tunajua kweli kweli alipambana. Tulizidiwa na teknolojia. Kwa hiyo tusipotia maanani masuala haya, tutaendelea kuongea hivi hivi miaka nenda miaka rudi, mpaka hizo siku zinazosema siku za mwisho tutabaki hivi hivi. Kuna mtu mmoja alisema Mwenyezi Mungu akishakupa kila kitu, akili ya kutosha kichwani, alafu unakuja na nchi yako baadaye unakufa maskini, utakuwa jehanamu huku duniani, na ukienda kule utaambiwa stahiki yako ni kwenda jehanamu tu, kwa sababu kutumia hata akili Mwenyezi Mungu aliyokupa. Sasa vijana wetu hawa wana akili, wana uwezo, lakini lazima tuwawezeshe kwa kweli kwenda kwenye sayansi na teknolojia. Nahitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena kuwashukuru watu wote ambao wameshiriki katika shughuli hii na wale ambao wametufadhili, na kutoa wito waendelee kushirikiana na sisi. Mwisho kabisa, labda nitamke rasmi sasa kwamba maonyesho haya ya mwaka huu yamefungwa rasmi. Asanteni sana.
Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Haya, asante.
Zawadi za makundi mbalimbali yaliyoshiriki katika maonesho haya ambayo tuna jumla ya makundi 6. Tutatoa vyeti kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Alafu awamu ya pili tutatoa zawadi na tuzo kwa washindi watatu wa jumla, kwa maana ya mshindi wa tatu, wa pili na wa kwanza. Kwa kundi hili mshindi wa tatu ni Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mshindi wa pili Chuo Kikuu Mzumbe. Mshindi wa kwanza kwenye kundi la vyuo vikuu vya serikali na binafsi, Chuo Kikuu Kishiriki, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Hongera Shikamoshi.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ndio wa kwanza kwenye kundi.
Hongera Shikamoshi.
Haya.
Asante.
Haya. Makofi mengi.
Kule wapiga picha wakupate vizuri.
Kundi la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, linajumuisha taasisi, makampuni na asasi za utafiti na maendeleo. Kwenye kundi hili mshindi wa tatu ni wakala wa maabara ya veterinari Tanzania. Mshindi wa pili ni Intercom Fertilizer Limited. Mshindi wa kwanza ni taasisi ya kimataifa ya kilimo cha kitropiki.
Hongera kwa kuwa washindi wa kwanza katika eneo hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la tatu linajumuisha vyuo vya ufundi na vyuo vya maendeleo ya wananchi. Mshindi wa tatu, Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mshindi wa pili, Chuo cha Ufundi Arusha. Mshindi wa kwanza katika kundi hili ni Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Kundi la nne linajumuisha wizara, taasisi za fedha na mashirika ya maendeleo. Na katika kundi hili mshindi wa tatu ni Wizara ya Fedha na Mipango. Mshindi wa pili, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mshindi wa kwanza ni programu ya UNDP almaarufu kama Funguo. Kundi la tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, linajumuisha taasisi, mashirika na wakala wa serikali. Katika kundi hili mshindi wa tatu ni wakala wa barabara Tanzania, TANROADS. Mshindi wa pili ni Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH. Mshindi wa kwanza kwenye kundi hili ni Mamlaka ya Elimu Tanzania.
Mamlaka ya Elimu Tanzania.
Hongera,
Karibu Tanzania. Kiongozi mwenyewe anakuja, kuni za masika hatumwi mtoto, amekuja mwenyewe Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la mwisho au kundi la sita linajumuisha shule za sekondari, na katika kundi hili mshindi wa tatu ni mjumuiko wa shule za sekondari Dodoma. Mshindi wa pili ni shule inayojulikana kama St. Peter Claver, na mshindi wa kwanza ni Arusha Science School.
Haya, unatokea upande huo huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuainisha washindi kwenye makundi mbalimbali, sasa nakwenda kwenye awamu ya pili ambayo hii inajumuisha washindi wa jumla kwa maonesho yote kwa ujumla wake. Na naanza na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu kwa ujumla Ni Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT.
DIT kwa mara nyingine washindi watatu kwa jumla.
Anayefuatia wa pili ni Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tunaomba nawe usogee ujiandae. Washindi wa pili kwa jumla, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Alafu mshindi wetu wa kwanza, overall best winner, Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Haya, wa pili Chuo Kikuu cha Ushirika. Hawa taasisi ya kimataifa ya kilimo ya inataje?
Mshindi wa kwanza ni Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Kitropiki. Hawa hatari sana kama DIT. Asante Chuo cha Ushirika Moshi, taasisi ya kimataifa ya kilimo
Narudia, taasisi ya kwanza kabisa ni Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki.
Tropiki. Makofi jamani mengi, ndio washindi wetu wa kwanza. Haya, asante, tuongeze tena makofi mengi na vigelegele. Haya, asante, tunashukuru. Mheshimiwa Waziri, naomba tukae sasa tumalizie kwa dakika chache lile la mwisho.
Asante Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wiki ya ubunifu imeendelea kuwa lango kuu la uchumi shindani, la uchumi shindani, La uchumi shindani, la uchumi shindani, limekuwa lango kuu la uchumi shindani.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Mkenda, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma, kamati ya maonyesho haya, naomba tujipigie makofi na vigelegele vingi sana. Mheshimiwa Mkenda, mimi nimekusikiliza kwa makini sana. Nimekufuatilia kwenye hotuba yako mwanzo hadi mwisho. Haya ndiyo maneno yangu nataka nikuambie. Waswahili wanasema kama elimu ni ujinga, kama elimu ni ghali, nenda kajaribu ujinga. Ukiachukua au ukiichukua hii sentensi inakufanya uamke na usilale tena, kwa sababu dunia imekuwa kijiji, watu wamekuwa ni wamoja katika masoko. Mheshimiwa Mkenda, falsafa inasema mission ni mikakati ya kukupelekea kwenye vision ambayo ndiyo lango kuu. Wiki hii au maonyesho haya ya bunifu ni lango kuu katika uchumi endelevu, kwa sababu imetambua, imeziona, ikaziongezea thamani na kuziendeleza bunifu zinazozalishwa na Watanzania. Tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkenda, unaposikia neno sayansi, unaposikia neno teknolojia, unayaona maono ya mkuu wa nchi, unayaona maono ya rais wa serikali ya awamu ya sita, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuifungua nchi kama unavyosema. Mheshimiwa, leo hii
Shuhudia, sijui kama Watanzania wanajua, tunakwenda kushuhudia bunifu 283 zilizobuniwa na Watanzania, zimeuishwa, zikatengenezewa thamani na serikali, lakini bunifu hizo zimekwenda COSTECH kwa ajili ya kuendelezwa zaidi. Haijapata kutokea katika historia ya nchi hii. Haya maneno lazima tuyaseme. Lakini mheshimiwa, mimi ni waombe wa Tanzania, ni waombe umati huu upige makofi mengi na vigeregere kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kubuni jukwaa kubwa, jukwaa kubwa, jukwaa zuri na maksatu kwa ajili ya watu kuonyesha bunifu zao.
Asante,
Mheshimiwa, haya nayaongea kutoka kwenye moyo wangu Mkenda. Mimi nimealikwa kama msanii, lakini mheshimiwa, nimepita kwenye mabanda, nimeangalia kazi za bunifu zilizofanywa na wana maonyesho haya. Naomba tupige makofi mengi sana kwa VETA.
asante, asante.
Naomba tupige makofi mengi sana kwa Chuo cha Kilimo Sokoine SUA. Naomba tupige makofi mengi kwa Chuo cha Takwimu. Mheshimiwa, nasema asante, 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 asante. Tusimame wote tushangilie.
Asante Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wiki ya ubunifu imeendelea kuwa lango kuu la uchumi shindani, la uchumi shindani, la uchumi shindani, la uchumi shindani, limekuwa lango kuu la uchumi shindani. Yeah.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia,
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi vya wiki ya ubunifu kutoka uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma.
Profesa Mkenda, Mheshimiwa Katibu Mkuu,
Shukrani zangu za dhati kwanza ni kwa wadhamini wakuu wa kipindi hiki VETA ambao wamenileta Dodoma.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma,
Shukrani za pili ni wale wengine wote ambao wametangaza na mimi.
kamati ya maonyesho haya, naomba tujipigie makofi na vigelegele vingi sana.
Na shukrani za tatu ni zile televisheni ambao vipindi hivi vimekuwa vikionekana kwa takriban wiki nzima sasa. Wa mwisho sio kwa umuhimu, ni kwa shughuli, ni msaidizi wangu mkuu, cameraman, editor na producer wa kipindi hiki Emmanuel Mwingira.
Mheshimiwa Mkenda, mimi nimekusikiliza kwa makini sana, nimekufuatilia kwenye hotuba yako mwanzo hadi mwisho. Haya ndiyo maneno yangu.
Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni sana na kwaheri.
Waswahili wanasema